Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Miongoni mwa stori zinazokiki sasa hivi ni pamoja na kipande hiki cha video ambacho kimesambaa ndani ya saa 24 zilizopita katika mitandao ya kijamii kikionyesha sehemu ya barabara ambayo bado ujenzi wake unaendelea, huku kipande cha barabara hiyo kikiwa kimeanza kuonyesha nyufa. Katika video hiyo wanasikika watu waliorekodi na kunukuliwa wakisema kama inavyoonekana.
Hili ni eneo la Nyamguruma Busunzu, eneo ambalo linajengwa na mkandarasi Mchina kwa pesa nyingi sana za Kitanzania, kilomita moja zaidi ya bilioni 1.3. Barabara haijakamilika na wala haijaisha, lakini barabara imepasuka namna hii. Waziri husika anapaswa aje kuangalia mazingira ya hapa. Hebu niambie, barabara inakuwa hivi hata miezi 6 bado.
Sio miezi 6, haijatumika, haijafunguliwa.
Eh? Hapa tunatakiwa mkandarasi mshauri atuambie. Yaani haiwezekani mainjinia wetu wanakula pesa, wanafanya kila kitu, yani wanalipwa maisha mazuri, wanaishi nyumba nzuri, halafu wanashauri hivi barabara kweli?
Kufuatia video hiyo, meneja wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Kigoma, Narcis Kiozya Choma ameibuka na kuanika ukweli wote kuhusiana na sakata la barabara hiyo.
Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Mhandisi Narcis Kiozya Choma, ni meneja wa TANROADS mkoa wa Kigoma. Jana majira ya usiku kwenye saa 2:30 ilionekana video clip kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali ikionyesha kipande cha barabara ambacho kina takriban mita 50
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Kwenye barabara inayotoka Kigoma kuelekea barabara kuu kutoka Kigoma kuelekea Mwanza, eneo la Busunzu. Eneo hili lipo kwenye mradi wa Lot 3 ambapo kuna mkandarasi Seko kutoka China anajenga kipande hicho chenye urefu wa kilomita 59.35 kwa kiwango cha lami. Katika video clip hiyo ilionyeshwa barabara imepata cracks kubwa na baadhi ya sehemu zimeshuka chini. Ndugu waandishi wa habari, sisi TANROADS tangu tarehe 24 mwezi wa pili mwaka huu tulipewa taarifa na mkandarasi mshauri ambaye ni kampuni ya Sila kutoka kule Mali ikishirikiana na kampuni ya Kitanzania Nibu Consult kwamba wameanza kuona cracks, yani mipasuko katika sehemu ya barabara eneo hilo la Busunzu. Tukawashauri waendelee kuiangalia, lakini baada ya siku mbili wakasema wanaona kama vile mipasuko ile inaongezeka kila kukicha. Tukawashauri vile vile kwamba tuendelee kuangalia hali inaendaje, lakini sisi TANROADS tulichukua hatua ya kuhusisha kitengo cha kwetu cha uchunguzi wa kimaabara na materials kinaitwa RDU, Research Development Unit kutoka ndani ya TANROADS ili wafanye uchunguzi wa kina, kwa sababu wao wanao vifaa vya kisasa vya kuweza kujua shida ni nini. Na tukajaribu kufanya uchunguzi wa haraka haraka, Tukaona kama hili ni tatizo la kwa kitaalamu wanaita geo environmental problem ambayo ilihitaji uchunguzi mkubwa zaidi wa kina ambao ndio hivi sasa wanaendelea. Lakini kwa kuwa barabara hiyo ilikuwa imeshaanza kutumika, tulimwelekeza mkandarasi mshauri afunge eneo hilo lisiendelee kutumika kwa sababu pengine lingeweza kuwa hatari kwa watumiaji wa barabara. Kwa hiyo kwa sasa magari yanapita kwenye barabara ya pembeni ya mchepuko. Kwa hiyo matumizi ya barabara hayo yanaendelea kama kawaida. Ni matumaini yangu kwamba uchunguzi huo
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
utakapokamilika tutajua sasa tatizo ni nini, na hapo sasa ndio tutajua tunafanya nini. Kama itaonekana kwamba tatizo ni la kweli, ni geo environmental problem, basi tutashauriwa jinsi za hatua za kuchukua ili kuondoa tatizo lisitokee tena. Na sasa tumeamua kufungua macho sasa, hatutaishia eneo hili tu, tutaangalia na maeneo mengine yote ambayo tunadhani yana tatizo. Kwa hiyo hawa ambao tumewa engage kufanya uchunguzi huu watapitia na maeneo mengine yote kuona kama pengine kama tatizo kama hili, ili kuepuka shida kama hizi ikajitokeza tena. Na usanifu ambao ulifanyika kwa barabara hiyo ulionyesha eneo hilo la mlima lazima likatwe kupunguza mlima uliokuwepo, na ilifanyika hivyo. Kwa hiyo mlima ulikatwa, na juu ya mlima huo baada ya kukata walipima uwezo wa udongo pale baada ya kukata wakapata, na wakaendelea kuweka layer nyingine juu, na layer nyingine zote hata ukiona katika landslide ile zinaonekana ziko intact. Kwa hiyo uchunguzi kama utaonesha kama ni makosa ya mkandarasi au ni makosa ya utendaji, hatua stahiki zitachukuliwa. Wito tu kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma wasiwe na wasiwasi wowote, ile barabara iendelee kutumika kwa kipande barabara ya mchepuo, na kwamba tutaendelea kufuatilia kwa karibu tujue tatizo ni nini, ili tuifuatilie tupate barabara ambayo ni bora na yenye viwango.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.